Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-azim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ndugu zangu, kwa kuwa mbeleni mwangu naona kuna kina dada zangu, nikaona nitangulize hii aya ili kuja kuthibitisha kile nilicho kiandaa kwenu, lakini pia kwa utambuzi wa hilo, kwa kuwa darasa hili ni hususan la wanawake, nikaona nije tumwangalie mwanamke walau kwa uchache, ima kwa kipindi cha nyuma, kipindi ambacho kwa kweli hawajamtambua mwanamke ni nani, na ima kwa kipindi cha sasa hivi, zama zetu za sasa hivi, ambazo pia wengi wao bado hawajamtambua mwanamke ni nani. Mada yetu tutaiweka kwa mfumo kwanza kabisa wa swali, ambalo swali linasema ma hiya nadhratul islam ila almar'a. Je, ni upi mtazamo wa Kiislamu kwa mwanamke? Uislamu unamwangaliaje mwanamke? Wa hal yanzuru ilaiha ala annaha adna manzila min arrajuli? Je, Uislamu kweli unamwangalia mwanamke ya kwamba mwanamke huyu ni dhaifu mbele ya mwanaume, mwanamke huyu si lolote si chochote mbele ya mwanaume? Je, Uislamu unamwangalia hivi mwanamke au kuna mtazamo mwingine tofauti na huu? Taban, ukiangalia zama zetu za sasa hivi unapata baadhi ya watu ndio wana mtazamo kama huu, kumwangalia mwanamke kwamba mbele ya mwanaume si lolote si chochote. Lakini si hivyo tu. Kabla ya kuangalia zama zetu za sasa hivi, hebu turudi nyuma kidogo, zama zile ambazo kabla hajatumwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ali Muhammad.
Je, zama zile zilimwangalia vipi mwanamke? Zilimchukuliaje mwanamke? Kuna mitazamo gani tabaan mibovu ambayo alichukuliwa mwanamke? Kuna mambo gani ambayo alifanyiwa mwanamke? Na Uislamu ulikuja ukamwangalia vipi mwanamke? Kama swali letu linavyosema, unamchukulia vipi mwanamke? Je, Uislamu unamchukulia vile vile alivyochukuliwa vibaya kabisa katika zama zilizopita kabla ya kuja Uislamu? Au kuna mtazamo mwingine tofauti na mitazamo iliyopita? Hebu tujitahidi kidogo tuisome mitazamo iliyopita.
Ma hiya an-nadhariyati fil azminati sabiqa, mitazamo ya zama zilizopita. Je, ni ipi hiyo mitazamo? Anasema minal maalumi bi anna nadhrata al-umami sabiqa, ni kitu ambacho kinatambulika ya kwamba mitazamo ya umma zilizopita ghairu muslima au ghairu musallama, mitazamo iliyopita kila mmoja ana utambuzi ya kwamba si mitazamo mizuri kwa mwanamke, lakini mitazamo hiyo imekusanywa na kuandikwa vizuri kabisa ili tuje tuitambue kwamba walimchukulia vipi mwanamke. Sasa angalia mtazamo wa kwanza huu. Mtazamo wa kwanza, taban tunahitaji mitazamo alafu tunakuja kujibu swali letu kwamba je, Uislamu unamwangalia vipi mwanamke? Mtazamo wa kwanza anasema faminhum man yara bi annaha la tahmilu ruh al-insaniya. Mtazamo unasema ya kwamba kuna baadhi yao ambao wanamwangalia mwanamke kwamba habebi roho ya kiubinadamu. Mwanamke zama zilizopita alikuwa akitazamwa kama kiumbe ambacho hakibebi roho ya kibinadamu, au annaha shaitana. Allahu akbar, mitazamo mibovu kabisa hii. Au huyu mwanamke ni shetani, ana roho ya kishetani. Au annaha masdaru lishurur, au huyu mwanamke ndiyo chanzo cha kusababisha shari na maovu yote katika huu ulimwengu. Au annaha tajurru rajula nahwa irtikabil khatia, au walikuwa wakimwangalia mwanamke ya kwamba ndiyo chanzo cha kumvuta mwanaume kufanya makosa, kufanya mambo mabaya. Au annaha khuliqat min maddatin adna min maddati rajul, au mwanamke huyu ameumbwa na mada ambayo ni ndogo sana mbele ya mwanaume. Au annaha khuliqat likhidmati rajul, Allahu akbar. Au mwanamke huyu ameumbwa kwa ajili ya kuja kumtumikia mwanaume. Na mtazamo huu ndugu zangu upo sasa hivi, yaani mpaka sasa hivi, zama zetu za sasa hivi, kuna watu wana mtazamo kama huu, kumwangalia mwanamke kama vile ni mfanyakazi, ni mtu ambaye ameumbwa kwenye ulimwengu kuja kumtumikia mwanaume. Wakana ba'dhuhum ya'taqidu bi anna al-ibadati la tuqbalu min al-mar'a. Allahu akbar. Stage waliofika ni mbaya mno, na kuna baadhi yao walikuwa wakiitakidi ya kwamba mwanamke ibada zake hazikubaliwi. Wa anna al-fadail munhasira fi rajul fi rijali faqat, na kwamba mambo bora yote, mambo yote mazuri yanakusanyika kwa mwanaume tu basi, kwa mwanamke hayapo. Kwa haraka haraka, hii ndiyo mitazamo ya mwanzo. Mwanamke alichukuliwa kwanza, pia ni aibu pindi akizaliwa. Ukipata mtoto wa kike ni aibu, lakini sio aibu tu, walikuwa watoto wa kike wakizaliwa wanafukiwa wazima wazima. Fa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin kutilat, watakuja watauliza hawa watu ndio waliwafanyia hivi wanawake, kuwafukia, kwamba mtu akipata mtoto wa kike ni aibu, kwa nini amepata mtoto wa kike? Lakini yote haya ni kuto kumtambua ni yupi mwanamke, ni nani mwanamke, ana heshima gani katika jamii. Sasa hebu tuje haraka haraka tuangalie sasa swali letu. Je, Uislamu unamwangalia mwanamke katika mitazamo hii tuliyoitaja?
Ma hiya nadhratul islami ila almara, Uislamu unamwangalia vipi sasa mwanamke? Je, unamwangalia mwanamke ya kwamba hana heshima mbele ya mwanaume, ya kwamba ni mtumishi mbele ya mwanaume, ya kwamba si lolote si chochote? Sasa angalia, anakuja anasema, angalia sasa Uislamu unavyomwangalia mwanamke. Bainama alislam karrama almar'a waja'alaha fi manzilatin adhimatin jidda. Uislamu ulipokuja umekuja kumtukuza mwanamke na ukamuweka katika sehemu iliyokuwa kubwa mno. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
Muhammad wa ali
alipokuja akaja akakutana na mitazamo mibovu kama hii, mitazamo mibaya kama hii, michafu. Bwana Mtume Muhammad akaja akamchukua mwanamke, akaja akamuweka katika sehemu iliyokuwa nzito, marhalatun adhima, marhala, stage, sehemu iliyokuwa kubwa. Bwana Mtume Muhammad akaja akamuweka mwanamke. Lakini miongoni mwa maneno yake Bwana Mtume Muhammad kwa kulithibitisha hilo kwamba mwanamke ni kiumbe kizito, mwanamke ni kiumbe bora, anasema Bwana Mtume Muhammad, ma yule ambaye ukitaka kumtambua mtu muovu mno, maneno mazuri haya, anasema ukitaka kumtambua mtu muovu mno katika huu ulimwengu ni yule mtu ambaye atawafanyia hiana wanawake, ni yule mtu ambaye atawakosea heshima wanawake, ni yule mtu ambaye atawadharau wanawake. Maneno mengine anasema hizi pepo hizi mnazoziona zipo chini ya wanawake, faljannatu tahta aqdamiha, pepo ipo chini ya nyoyo ya mwanamke. Lakini si hivyo tu, anaendelea na maneno mengine mazuri zaidi, wa in kanat bintan fahunna hasanat yuthabu ala tarbiyatihinna alaba wa yadkhulu aljannata bisababihinna.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwanamke akiwa binti, nisikilizeni vizuri hapa. Mwanamke akiwa binti, binti kadogodogo, kakapata malezi mazuri kutoka kwa wazazi wake, kwa wababa na mama, mwanamke huyu na binti huyu anakuwa ni sababu ya wazazi wake kuingia peponi, ni sababu ya wazazi wake kupata thawabu zilizokuwa nyingi. Lakini kwa sharti ukimlea vizuri binti kama hivi mlivyolelewa nyinyi, mashaallah, sasa hivi mpo katika hauzati ilmiya, mpo katika vyuo vya kidini vizuri, mnajifunza mambo ya dini mazuri, mkakaa vizuri kabisa katika maisha yenu mpaka mkaja mkaolewa, mkaishi katika ndoa zenu vizuri. Hii itakuwa ni moja katika sababu ya kuwafanya wazazi wenu waingie peponi kwa sababu yenu.
Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini si hivyo tu, angalia maneno mazuri zaidi haya, maneno mazuri zaidi haya. Bwana Mtume Muhammad anasema khairu auladikum albanat. Kumbe wabora zaidi katika watoto wa kiume na wa kike, wabora zaidi ni watoto wa kike, sio watoto wa kiume. Kwa hivyo wanawake wana ubora mkubwa mno katika jamii. Wa idha kanat zauja fa khairukum khairukum li ahlihi. Si hivyo tu, mwanamke akiwa ni mke ndani ya nyumba anakuwa yeye ni madrasa, yeye ni mbora katika familia yake, yeye ndo ambaye anamtengeneza mtoto pale, kutoka mtoto huyo kuwa raisi, kutoka mtoto huyo kuwa shekhe, Kutoka mtoto huyo kuwa mujtahidi, kutoka mtoto huyo kuwa marji, kutoka mtoto huyo kuwa kiongozi wa watu wote katika ulimwengu. Ni nani? Ni mwanamke. Lakini si hivyo tu, someni historia vizuri. Mwanamke huyu ndo amekuja na kiumbe mzito, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala
Salli ala Muhammad wa ali.
Hakuna nafasi yoyote ndugu zangu katika ulimwengu huu nafasi ya kumdharau mwanamke. Nukta muhimu hii. Na hakuna nafasi yoyote katika ulimwengu huu mwanamke kujidharau yeye mwenyewe. Tena hii ni hatari kubwa sana katika zama zetu za sasa hivi. Mwanamke kujidharau yeye mwenyewe, kuto kujitambua yeye ni nani. Na ndio maana mimi ya kuchagua darasa hili tumzungumzie mwanamke ni nani ndani ya Uislamu, yeye mwenyewe ajitambue ni nani, nina heshima gani ndani ya Uislamu, au nipo nipo tu kwa ajili ya kumtumikia mwanaume, nipo nipo tu. Lazima ajitambue mwanamke ni nani. Maneno yanaendelea kusema, man tazawaja ahraza nisfa dinihi, mwenye kuoa anatimiza nusu ya dini. Kumbe hauwezi kutimiza nusu ya dini mpaka uoe, mpaka uwe na mwanamke. Kama si mwanamke hauwezi kutimiza nusu ya dini. Kwa hivyo mwanamke pia yeye ndiyo chanzo cha kumfanya mwanaume afike katika ukamilifu. Mwanaume huwezi kufika marhala za juu kama hauna mwanamke, kama nyuma yako hakuna mwanamke. Na wapo wanawake wazito ambao walifikia katika sehemu za juu kuliko hata wanaume. Anasema walaqad balaghat ba'dhu nisa qimaman shamikha fil fadli wal kamal. Kuna wanawake ambao walifikia sehemu nzito, marhala za juu mno, steji za juu kuliko hata wanaume. Lam yablughuha kathirun min arrijal, wanaume wengi hawajafikia sehemu hizo. Kamaryam, kama vile bibi yetu Maryam, mama yetu Maryam alifikia sehemu nzito na kubwa. Kumbe kuna uwezekano mwanamke hata sasa hivi wewe hapo ulipo, upo uwezekano wa wewe kufikia sehemu nzito kuliko hata mwanaume. Wa Asia, Asia mke wa Firaun, naye alifikia sehemu nzito, sehemu kubwa. Mwanamke ambaye alikuwa anaishi na mtu ambaye anajiita Mungu, mwanamke ambaye alikuwa anaishi hakuna anachokitaka hakipati, anaishi kwenye kasur, katika gorofa, lakini akampinga yule mwenye mali zile, akampinga yule anayejiita Mungu, hakumkubali, akafikia katika sehemu nzito. Leo hii miongoni mwa mambo ambayo yanawafelisha mabinti zetu ni kuwa na tamaa, ni kuwa na papara ya maisha. Bado mabinti wadogo mno wanaharibu maisha yao. Kwa sababu gani? Kuwa na tamaa. Kwa sababu gani? Kuto kujitambua. Kwa sababu gani? Kuto kujielewa. Kiasi ambacho kwamba katika wanawake katika huu ulimwengu alipaswa kuwa na tamaa ya kidunia alikuwa ni Asia, kwa sababu alikuwa anaishi katika mali, anaishi katika maisha unayojua wewe, lakini yote aliyaweka pembeni, ndiyo yakamnyanyua yakamweka katika wanawake bora wanne, na ye yumo. Lakini si hivyo tu, haithu daraba Allahu fil Qur'ani bihima, Mwenyezi Mungu ametoa mfano ndani ya Qur'ani kwa wanawake hawa, lilladhina amanu rijalan wa nisaa, ametoa mfano kama huu, wale walioamini wanaume na wanawake. Lakini si hivyo tu, likai yaktadu wa yataasu bihima. Aha. Likai yaktadu wa yataasu bihima. Kumbe hata sisi wanaume tunao uwezo wa kufuata sunna za hawa wanawake wawili, Maryam na Asia.
Tuna uwezo wa kuwaangalia kama ni viongozi wetu mwanamke. Tuna uwezo wa kuchukua mifano ya aina tofauti kutoka kwao. Lakini mwanamke mwingine aliyefikia katika marhala kubwa na nzito waka Fatima, sayyidatu nisail alamin, binti ya Mtume. Lakini si hivyo tu, wa ummuha Khadija wa ibnatuha Zainab alayhimus salam, na mama yake Bibi Khadija na mtoto wao Bibi Zainab ni wanawake waliofikia sehemu zilizokuwa nzito na kubwa mno. Haithu sabaqna fi mawaqifihinna ar-ra'i'a udhama ar-rijal ala marr tarikh, kiasi ambacho kwamba wanawake hawa walikuwa marhala, walikuwa na daraja kubwa sana katika huu ulimwengu na nzuri kuliko hata wanaume katika tarikh. Sasa sikiliza maneno mazuri haya ya As-Sayyid Hussein Haidari katika kitabu chake alichomzungumzia mwanamke. Sikiliza maneno mazuri haya, na mimi ndo napataka hapa. Anasema fatariqu maftuhun amam almar'a ala misraiya, na njia ipo wazi kwa mwanamke yoyote yule afike katika marhala na steji nzito kama hii waliofika wanawake hawa watano au hawa wanne. Litartaqi fi as-silmi al-majd wa tasalluk subul al-azama, ili afike katika sehemu kubwa na ashike njia ambayo ni nzuri. Fatariqu maftuh, njia zipo wazi. Kuna mwingine atuuliza, hapana, hawa Mungu amewachagua, ni kadari hii, sijui ni nini. Hapana, Said Hussein Haidar anasema na wewe unaweza. Sio kwamba wameweza hawa tu, na wewe unaweza. Bibi Zainab alaiha salam si katika wanawake wanne bora, lakini yeye Sukaina ameweza. Wapo wanawake wazito wazito ambao wameweza kufikia katika sehemu kubwa na nzito. Lakini ndugu zangu, kwa haraka haraka tukiangalia Qur'ani, kitabu kitukufu hichi na kitabu kizito, je, aya maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani yanatuthibitishia nini? Yanamuangaliaje mwanamke maneno haya? Qur'ani hii tukufu inamuangaliaje mwanamke hii Qur'ani? Tukirudi tukizisoma aya, zipo nyingi mno. Tukisoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Tutazisoma haraka haraka. Aya nyingine inasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Aya zote hizi zinamzungumzia mwanamke, tutagusia baadaye zinamzungumzia mwanamke vipi. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Hizi aya anasema ukiziangalia vizuri, yulahidh au tulahidh fi hadhihi alayat tasrihun bi anna almar'ata khuliqat min nafsi jinsi rajul tamaman. Aya hizi tulizozisoma ukiziangalia vizuri unazipata ya kwamba unampata mwanamke ameumbwa vile vile alivyoumbwa mwanaume, wameumbwa katika nafsi moja, nafsi iliyokuwa moja, hawajaumbwa kiutofauti utofauti. Taban tofauti baadaye huko darasa zikiendelea sasa tutakuja tuzitaje tofauti ya Mwanamke na mwanaume, lakini kiroho mwanamke na mwanaume hakuna utofauti, wote ni sawa. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-saimina was-saimati walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Angalia aya nzuri hii, inathibitisha hadi katika malipo pia tunalipwa sawasawa. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun fal nuhyiyannahu hayatan tayyibatan walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Hadhihi al-ayati ath-thalatha al-akhira tuwaddihu aidan bi annahu la farqa baina adh-dhakar wal-untha fil jazaa wa thawab. Hizi aya tulizozisoma za mwisho hizi zinathibitisha ya kwamba katika malipo Mwenyezi Mungu akimlipa mwanadamu anamlipa kama mwanadamu. Amlipi kama huyu ni mwanaume au huyu mwanamke. Amlipi kama huyu ni mwanaume ni bora kuliko mwanamke. Kwa hiyo hapana. Tena huenda mwanamke ukiswali vizuri swala yako ya unyenyekevu, Mwenyezi Mungu atakulipa bora malipo mengi zaidi ya mwanaume ambaye ameswali ovyo ovyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Muda umeenda au muda upo Sheikh? Mada ni ndefu, muda umeenda. Nimalizie maneno mazuri hapa Sheikh, unaniruhusu? Namalizia maneno mazuri hapa, nimwibie Sheikh wakati wake. Waqad jaat hadhihi alayati litarudda ala al-afkari al-khati'a allati kanat sa'idatan fil umami as-sabiqa anil mar'a. Hizi aya zimekuja sasa kututhibitishia na kutupa majibu. Majibu gani? Majibu ya zile fikra za mwanzo tulizozitaja za ovyo ovyo. Zimekuja kutoa majibu kwa fikra zote mbovu za kumuona mwanamke yupo chini, za kumdharau mwanamke. Aya zimekuja kututhibitishia kwamba mwanamke ni kama mwanaume, la farqa bainahuma, hakuna utofauti baina yao, wote ni sawa kabisa kabisa. Ima utofauti uko wapi? Utofauti upo kimaumbile, kwa sababu tukizungumzia maisha ya mwanadamu hatuzungumzii maisha ya maumbile, tunazungumzia maisha ya kiroho. Sasa maisha ya kiroho hayo ndiyo maisha ya kibinadamu asilia. Kwa hivyo maisha hayo ya kumwangalia mwanadamu, heshima yake, utukufu wake, hakuna utofauti baina ya mwanamke na mwanaume. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.